The Young Money Boss Lil Wayne hatimaye ameamua kufunga ndoa na mpenzi wake Denise Bidot. Hili limeweza kuthibitishwa na Wayne mwenyewe kupitia Twitter ambapo aliandika hivi: "Happiest man alive. Today the beginning of our forever, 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 ever, forever." Kisha kamalizia na The Carters. Denise Bidot ni mwanamitindo na mbunifu wa mavazi kutokea Florida, ana umri wa miaka 34 na aliingia penzini na Lil Wayne mapema mwaka jana, lakini sasa baadaye ikaripotiwa kuwa Bidot amemwaga Lil Wayne baada ya rapa huyo kuonekana ikulu ya Marekani mwaka jana mwishoni akiwa na aliyekuwa rais wa Marekani kwa kipindi hicho Donald Trump. Mwanadada huyo alichukua uamuzi huo mwezi Novemba mwaka jana kutokana na utofauti wa kisiasa, ambapo kwa kipindi hicho Donald Trump alikuwa akipingwa vikali na wengi wakufurahishwa na rapper Lil Wayne kuonekana pamoja naye, na kumbe alikuwa kwenye harakati za kuomba msaada wa kusamehewa makosa yaliyokuwa akimkabili, ambapo kama asingepewa msamaha wa rais basi asingekwepa jela kifungo cha miaka 10. Baadaye wawili hawa Lil Wayne na Bidot waliconcile na kuendeleza mahusiano yao kama kawaida, though ile kuliweka hadharani mpaka hivi majuzi Lil Wayne alipoweka kipande cha video kwenye kurasa yake ya Instagram ikimuonyesha Bidot yuko kwenye fuko za bahari akichora mchoro wa love na kisha kuandika majina yao, yani Denise pamoja na Dwayne, hapo ikaonyesha kuwa bado wapo pamoja. Ukumbuke mtu wa kwanza kati ya wawili hawa kuonyesha kuwa wapo penzini alikuwa ni mwanadada huyu Denise Bidot ambaye alikuwa akiweka picha nyingi kwenye kurasa yake ya Instagram ikimuonyesha akiwa na rapper huyo. Pia mwanadada huyo alichukua nafasi ya model toka Australia aitwaye Latasha ambaye walidate kwa muda mfupi sana, na mwanadada huyo aliachana Lil Wayne kwa madai ya kuwa alishindwa kuendana na lifestyle ya rapper huyo. Inakuwa ni ndoa ya pili kwa Lil Wayne ambaye aliwahi kufunga ndoa mwaka 2004 na mwanadada aitwaye Toya Johnson na kuachana mwaka 2006. Hii inakuwa ni ndoa ya pili kwa Lil Wayne ambaye aliwahi kufunga ndoa mwaka 2004 na mwanadada aitwaye Toya Johnson na kuachana naye mwaka 2006. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man, Jacob Medekzedek.